Kwa ghasia kule Gaza, rais wetu kabla ya hata kuweza kuuliza wataalam katika wizara ya mashauri ya kigeni kwamba hapa tuchukue msimamo upi, tayari kesha kimbia, kesha sema sisi tuunga mkono Israeli.
Israel.
Kuna mataifa haya ya Kiarabu yaliyo katika Afrika, na tupende tusipende, hawa tunaowaita Maghreb ni wa Afrika. Tunapofika kwenye Umoja wa Afrika, wana usemi, wana kura zao, na wataamua kupeana kutokana na misimamo ambayo nyinyi huchukua.
Wanaona inachukuliwa.
Tukiwa hapa vile ambavyo ametaja mheshimiwa mjumbe wa bunge, tunaangalia katika DRC kuna fujo, matata yametokea huko. Kabla hata hujazungumza na nduguzo wa Afrika wenzako, wamechukua simu moja kwa moja, wampigia rais wa Ufaransa Macron, wamuuliza tufanyeje. Ukoloni mambo leo Waafrika hawautaki.
Okay. Umesema
Haya, umeenda Marekani huko unazunguka zunguka na kujivinjari kwa kiti cha rais wa huko na kuanza kutoa kauli zingine kwa niaba ya bara la Afrika na Umoja wa Afrika, na hujapewa idhini ya kuweza kutoa matamshi ya aina hiyo. Ukiweka pamoja na vile vingine vyote ambavyo tumevichangia, lawama hii tuibebe moja kwa moja na tuiweke mlangoni pa kinara ambaye ni Rais Dr. William Samoei Ruto.
William Ruto. Na umesema hapo ndipo shida ilianzia, lakini pia katika swala hilo wengi wanajiuliza pia katika kwenda siku za usoni ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo tunapitia hayatapitia. Kumbuka kwamba tulikuwa na kampeni ya Amina Mohamed, Balozi Amina Mohamed, ambayo pia alitafuta kujaza nafasi kama hiyo mwaka 2017, na hili limetuvika tena mwaka 2025. Ni kipi ambacho tunaweza kufanya siku za usoni kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa tofauti? Mheshimiwa Nabii, nikirejea tena kwake Barrack.
Mambo yaliyo muhimu ni kwamba hatujaelewa jinsi siasa za bara Afrika zinakaa. Mimi nimejaribu kuchukua nafasi yangu na kuangalia historia tangu AUC ikiwa kwanza kama AU ilianza mpaka sasa. Ni mara moja tu mtu ambaye si wa Kiarabu ama anayeshabikiwa na Waarabu ameongoza, na ilikuwa na wakati wa Dlamini Zuma. Wakati wowote, na ukiangalia hesabu na hili ni jambo muhimu. Kuna jambo nimenena kule bungeni na alikufurahisha watu na sina aibu kulisema na nitarudia kwamba nchi ya Somalia is a hostile neighbor na hata tabia walioonyesha haifurahishi kwamba tumefungua ati tutawapewa vitambulisho na tumefungua mpaka ovyo.
Mpaka
Hawajui kwamba Kenya hii hata marais wao wanaishi hapa Eastleigh.